Bosi wa kikosi cha Yanga, namzungumzia kocha Cedric Kaze, amewapa wachezaji wake mapumziko ya siku 4 mara baada ya ile shughuli nzito ambayo waliweza kuweza kuifanya kwenye mchezo uliowakutanisha wao pamoja na watani wao wa jadi, pia anawazungumzia Simba, na wakagawana alama 1-1 katika mchezo huo. Tafahamu pia mengi zaidi kutoka kwa Cedric Kaze, lakini pia maendeleo na mengine mengi zaidi. Ni kukaribisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikwambie pia ni sehemu sahihi kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, au kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, maana ni kwamba wewe ni mgeni, basi fanya hivyo. Lakini asante kwa wenyeji ndugu zangu na watu wote ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Tufollow kwenye Twitter au kwenye Instagram pia vivyo hivyo Voice Kitaa TV. Ni ngumu hiyo, basi unaweza kunifuata mimi hapa Real Boy Eva kwenye Twitter na kwenye Instagram, andika REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Assalamu alaikum. Nazo taarifa mbalimbali za kuweza kukufahamisha kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani. Miongoni mwa hayo ni pamoja na kocha Cedric Kaze ambaye ameamua kuweza kuwapa mapumziko wachezaji wake, au ameamua kuweza kuwapa muda wa kupumzika nyota wake katika siku hizi 4, wakati nyota 8 wakijiunga na kikosi cha timu ya taifa, naizungumzia Taifa Stars, kwa ajili ya mchezo ama kwa ajili ya mechi ya kuwania kufuzu fainali za AFCON mwaka 2021. Kocha Kaze amewapa wachezaji mapumziko ya siku 4, na hiyo ni mara baada ya kutoka kwenye shughuli nzito ambayo waliifanya siku ya Jumamosi kwenye mchezo na watani wao jadi, na wazungumzia Simba, wakaibuka na wakaondoka na alama 1, ama waliondoka na ushindi na sare ya kufungana bao 1-1. Sijui kwa nini linakuja neno ushindi hapa. Sijui Yanga walistahili kushindi, walistahili ushindi au vipi? Lakini mchezo ambao unafuata wa Yanga utakuwa ni dhidi yao na Namungo Football Club, ambao kwa mujibu wa ratiba lakini bado nafuatilia, nasikia kwamba huenda kukawa kuna mabadiliko. Mchezo utapigwa siku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa 11 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Maanake ni kwamba hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na Kaze amewapa mapumziko ya siku hizo 4 wachezaji ambao wamebaki kikosini ama waliobaki, wale ambao hawajaitwa katika kikosi cha timu ya taifa baada ya kuanza maandalizi ya kuelekea katika mchezo huo, ama kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo huo. Na miongoni mwa nyota ambao taarifa nilizonazo wametajwa kwenye kikosi chao cha timu ya taifa, kwa maana mataifa ambayo wanatoka. Unafahamu Yanga na mkusanyiko wa nyota mbalimbali kutoka katika mataifa mengi tu, ni pamoja na Haruna Niyonzima ambaye ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya pale nchini Rwanda. Niyonzima ameripoti kambi ya taifa ya Rwanda ambayo pia na wao wanajiandaa na michezo ya kuwania kufuzu michuano hiyo hiyo ya AFCON 2021. Niyonzima ambaye pia alikosa mchezo siku ya Jumamosi, imeelezwa kuwa hakuwa tayari kuwa sehemu ya mchezo kwa sababu ya ugonjwa wa malaria ambao ulikuwa ukimsumbua siku chache zilizopita, lakini wachezaji 8 wengine wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars. Na jaribu kuweza kuangalia hapa kuhusiana na wale nyota ambao wamefanikiwa kuweza kuitwa au wamepata nafasi ya kuweza kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ambacho tayari kimeshakwisha kuweza kuwasili kule nchini Uturuki katika mji wa Istanbul, ambako watakuwa na kambi ya siku 3 kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa kundi J dhidi yao na Tunisia, mchezo ambao nimekueleza wa kufuzu AFCON, mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 13 ya mwezi huu dhidi yao na Tunisia. Sasa najaribu kuweza kuangalia hapa.
Ili kuweza kuona ni kina nani ambao wamepata nafasi ya kuweza kujumuika na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars, kwa ajili ya kuweza kujiandaa na michuano hiyo. Nafikiri kwenye taarifa zetu zitakazoendelea kuweza kukufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV, basi utafahamu kuhusiana na taarifa hiyo, lakini fahamu kwamba waliobaki kikosini Yanga wamepewa mapumziko ama wanakwenda kupumzika kwa siku kadhaa hivi na watarejea tena kwenye kambi na kuendelea na mazoezi kama kawaida. Mchezo ambao utafuatia wa Yanga kwa mujibu wa ratiba utakuwa ni dhidi yao na Namungo Football Club, na hapa katikati kama ambavyo nimekuambia kutakuwa na michezo ya kimataifa kwa maana ya ratiba ya FIFA nafikiri itakuwa ikichukua nafasi michezo ya kufuzu hiyo AFCON na mambo mengine ambayo yatakuwa yakiendelea. Lakini Yanga kwa mujibu wa kocha Cedric Kaze ameendelea kuweza kutoa pongezi kwa nyota wake, au niseme amewasifu nyota wake kwa kile ambacho waliweza kukionyesha katika mchezo wao uliopita dhidi yao na watani wao jadi, na wazungumzia Simba, licha ya kuwepo kwa malalamiko mengi sana kuhusiana na mwamuzi wa mchezo huo na mambo ambayo yalikuwa yakizungumzwa, penati. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vimezungumzwa, lakini yeye ametoa pongezi kwa nyota wake hao. Na Yanga baada ya mchezo wa juzi wameendelea kusalia katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, huku Azam wakiwa katika nafasi ya kwanza, lakini Simba wapo katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa hiyo mbio za ubingwa msimu huu mambo yatakuwaje? Tusubirie tuweze kuona. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, anasema Yanga ilikuwa noma sana, watu wanavua samaki lakini babu anavua kiatu cha TK Master. Ndivyo ambavyo anaandika Zaruna Mwanajimba. Nafikiri una utani na watu wa Simba. Lakini pia big up sana kwa Elisha Lumwaga, anasema international coach, hongera sana kwa Cedric Kaze, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up sana kwa Eric Masumbuko, anasema kwamba alistahili kabisa ama anastahili pongezi, ameandika hivyo. Big up pia kwa Robert M Haonga, anasema anastahili pongezi Kaze kwa ubora, ni makosa tu, ni makosa ya ufundi kidogo wa wachezaji, ndivyo ambavyo ameandika. Na nafasi ya kuweza kuyaandika maoni yako, na nitatoa big up kwenye taarifa zetu nyingine mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Wacha nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.